Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana mawaziri kutoka nchi jirani, wenzetu kutoka Burundi na kutoka Rwanda. Tumekuwa na mkutano mzuri sana kama kawaida. Huu ni mkutano ambao umefuatiwa baada ya kuwa na mikutano mingine miwili, lakini kama ambavyo mnafahamu mradi umekamilika uko asilimia 99.9, na kwa hiyo tunataka tupeleke maombi kwa wakuu wa nchi kama watapata nafasi, pengine mwakani mwezi wa pili, basi tuzindue huu mradi mapema, na hiyo itategemea na viongozi wetu kama watapata nafasi. Sasa manufaa tuliyoyapata kwenye mradi huu sio tu kwenye upatikanaji wa umeme, lakini ajira zimepatikana za kutosha kwa ajili ya watu wetu na miradi mbalimbali ya maendeleo. Kama mnavyojua, mradi huu una wajibu wa kurudisha kwa jamii kupitia CSR, na miradi mbalimbali imefanyika kwenye halmashauri ya Ngara ambayo tayari mingine imekamilika na mingine inaendelea. Jambo la maana ni kwamba mradi huu pamoja na kwamba unatuunganisha nchi tatu, lakini utakuwa kichocheo kikubwa cha uchumi kwenye nchi yetu, lakini utatuunganisha na nchi jirani. Leo kwa mara nyingine nataka niseme kwamba sasa hivi Tanzania tumejiunga na Burundi, tumejiunga na Rwanda. Siku Rwanda akihitaji umeme au Burundi akihitaji umeme kutoka kwetu, tunaweza kumuuzia kwa sababu tunayo interconnector inayotuunganisha kwa pamoja. Kwa hiyo mradi, achilia mbali megawati 27 tunazopata, lakini imetupa nafasi ya kupata kuungana na majirani zetu. Kama watahitaji umeme, sisi tunao wa ziada kwa sasa, tunaweza kuwauzia bila matatizo yoyote. Na baraza leo tumetoa maelekezo kwa mradi kwamba sasa tuanze mradi wa kupanda miti au kuhifadhi mazingira kwenye ule mradi wote au kwenye catchment yote ya maji ambayo yanakuja kwenye mradi huu, ili kusudi huu mradi uweze kuwa wa kudumu na wa muda mrefu. Vinginevyo tutatumia fedha nyingi kuujenga, lakini baada ya muda utakauka kwa sababu ya shughuli za kibinadamu, na hiyo itakuwa hasara kwetu na hasara kwa hata wale waliotufadhili kwa sehemu nyingine. Jambo linalofurahisha ni kwamba mradi toka umeanza, pamoja na matatizo madogo madogo tuliyopitia, tayari umeshakusanya dola za Kimarekani milioni 5. Mtaona ni fedha nyingi sana, na fedha ambazo zimeanza kulipwa kwenye nchi husika kama mkopo tulizotoa kwenye mradi. Kwa mfano sisi Tanzania tayari tumeshapokea dola milioni 1, wenzetu wa Rwanda wameshapokea, na wa Burundi wameniambia leo kwamba walichelewesha tu account, ndani ya wiki hii na wao watalipwa sehemu yao. Maana yake ni kwamba mradi unakwenda vizuri na tumeanza kuona matunda yake mapema. Nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa baraza kuwapongeza sana wataalamu wetu pamoja na wale wasimamizi bodi kwa kufanya vizuri mradi huu uweze kufikia hatua hii. Imani yetu ni kwamba tutaendelea kuulinda na kuutunza kwa ajili ya vizazi vinavyokuja na kwa ajili yetu sote kama Afrika Mashariki na kama nchi majirani. Asanteni sana kwa kuja. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wote mliokuja kutoka Burundi, Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Waziri kutoka Rwanda. Naamini mtapata muda kidogo, mtembee kidogo upande wa majirani zenu wa Tanzania, mpumzike kidogo, hakuna haraka ya kurudi. Sisi Tanzania tunapenda wageni, tunawakaribisha sana, karibuni sana, asanteni sana.